Ninajivunia sana na ninayo heshima kubwa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kunipa fursa ya kufanya kazi na watumishi wa umma ambao ni rasilimali muhimu kwenye taifa letu. Naomba niwaambie watumishi wa umma, tembeeni kifua mbele, nyie ni watu muhimu sana. Na ndio maana mara zote ninapogundua kama kuna kiongozi wa aina yoyote aliyepewa dhamana ya kusimamia rasilimali muhimu hii, rasilimali watu, halafu anavunja sheria na taratibu mahususi za kusimamia rasilimali watu hii, huyo ni mgomvi wangu namba moja na ni mtu ambaye sitamwonea aibu. Rasilimali watu ni rasilimali inayotakiwa sisi viongozi wote tuliopewa dhamana ya kuisimamia tuiheshimu, tuhakikishe rasilimali hii inakuwa kwenye mikono salama, kwa sababu tunaitarajia na kuitegemea kwa kiasi kikubwa kwenye ustawi wa taifa letu. Hatuwezi kuweka malengo yoyote kwenye taifa bila kuwa na rasilimali watu itakayosimamia malengo hayo ya taifa kufikiwa. Lakini rasilimali watu ambao ndio ninyi watumishi wa umma ndio mtakaotusaidia, na hasa kwenye maeneo haya ya halmashauri, kazi yenu kubwa ni kutoa huduma. Ndani ya serikali sisi hatutajivunia huduma bora kwa wananchi, na hasa kwenye halmashauri zetu, kama rasilimali watu tulioiweka kwenye halmashauri haitafanya kazi yake vizuri. Ninyi ndio mnategemewa kutoa huduma za afya bora, ninyi ndio mnatakiwa kuboresha huduma za maji, nyinyi ndio mnatakiwa kuboresha huduma za elimu, nyinyi ndio mnatakiwa kuboresha huduma za miundombinu, ninyi ndio mnatakiwa kuboresha huduma za kilimo. Asilimia zaidi ya 70 ya Watanzania ni wakulima.
Kwa dhati kabisa, kwa niaba ya wafanyakazi wa wilaya ya Kilosa, tuishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kulipa madeni ya malimbikizo mbalimbali ya mishahara. Tunaishukuru mno kwa kuwa kila mwezi tunaona kabisa jitihada za serikali ikiendelea kulipa madai haya. Tuombe tusimamie kutokuzalisha madeni yasiyokuwa ya lazima. Wakurugenzi pamoja na wakuu wa idara mbalimbali kwa maana division hawana sababu ya kuendelea kutengeneza madeni ambayo sio ya lazima. Serikali yetu ibaki kushughulikia madeni ambayo yapo, na ifike siku tuseme Tanzania isiyokuwa na madeni kwa wafanyakazi.
Kazi iendelee.